Club licensing ni priority namba moja, lakini kuna priorities nyingine ambazo naingia nazo ikiwemo hiyo income generation, kwa maana sasa kama bodi kuona jinsi gani ambavyo inaweza ikaongeza mapato. Hivi tunavyozungumza tuna mdhamini Azam, si ndio, ambaye amechukua broadcasting right, lakini pia tuna Vodacom ambaye amechukua title sponsor wa ligi yetu, lakini tuna KCB kwenye mambo huko ya banking na nini amechukua hapo.
Tuna KBC pia.
Lakini ukitazama gharama tunazotumia unaona kwamba kuna haja ya wadhamini wengi kuweza kujitokeza na kuweza kutunga mkono ili kuwa na ligi bora katika miongoni mwa ligi bora katika ukanda wetu huu wa Afrika. Kwa hiyo mpango mmojawapo ni kuona sasa jinsi gani kama bodi sasa wanaweza wakakaa wakaja na mpango mkakati kazi wa kuimarisha hilo eneo. Unajua sio kitu chepesi, lakini sio kitu kigumu pia. Kila kitu kinawezekana. Wazungu wanasema the limit is the sky, si ndio? Kwa hiyo hakuna ambacho kinawezekana, ni kuwa na mipango mizuri. Mkishakuwa na mipango mizuri basi kampuni ziko nyingi, ni kuwaendea na kuambia kwamba tuna 1 2 3, tunaona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaungana na nyinyi katika kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukasimamia mpira wetu ili tuweze kuondokana na changamoto hizi za fedha ambazo sasa hivi tunazo. Kwa hiyo mpango upo, nafikiri baada ya miezi kadhaa tutakamilisha huo mpango, na baada ya kukamilisha sasa tutaanza kuendea makampuni moja baada ya nyingine ili waweze kuja kutuunga mkono ili tuweze kuwa na ligi bora miongoni mwa ligi bora katika ukanda wetu wa Afrika.
Bwana Mtigena.
Yes.
Umetulia, unamsikiza Faza hapa.
Yeah, nilikuwa nafuatilia. Mimi nilibahatika muda mchache toka ametangazwa kuwa CEO, nilifanya naye interview ya TV. Ilikuwa ni bora sana, nilifurahi pia na ushirikiano.
Okay, yeah, Five Sports, yeah.
Bahati nzuri sana ni mtu ambaye ana cooperate pia na media.
Yeah.
Swali langu mimi ni kutokana na maelezo yake juu ya wadhamini tulionao. Nataka nihakikishie kana kwamba udhamini wa Vodacom upo hai, kwa maana kwamba vilabu
Vinanufaika hivi sasa na.
vimeshapewa fedha. Lakini pili, atufahamishe kwamba kwenye tuzo ya msimu huu kwa timu bingwa itakuwa ni kitu gani au ni shilingi ngapi?
Udhamini upo hai, udhamini upo hai. Wenzetu wa Voda wanaendelea kutekeleza yale ambayo tulikubaliana katika mkataba bila kukwama, bila kipingamizi chochote. Kwa kweli nichukue nafasi hii pia kutoa shukrani kwa wadhamini kwa maana ya Voda, lakini sio Voda tu, pia huku kwenye broadcasting right tuna Azam pia amekuwa kwa kweli, nashindwa hata kumuelezea, muda wote amekuwa ni mtu ambaye ni mdhamini rafiki, amekuwa akijitoa zaidi katika kuonyesha jinsi gani ambavyo mpira wetu unaweza kukua, lakini pia tuna KCB. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa wadhamini ambao tunao, hakuna sehemu ambayo tumekwama, hakuna sehemu ambayo tumewakwamisha. Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu wa bodi nichukue nafasi hii kuwashukuru na waendelee na moyo huo huo. Unaona mwana, naamini kabisa itafika sehemu tutakuwa hata zaidi ya hapa tulipoweza kufika. Lakini nirudie tena kwamba udhamini hautoshi, lazima tuongeze makampuni ili tuje kushirikiana na kuweza kutoka hapa tulipofika ili tuweze kuja kupiga hatua kubwa zaidi.
Sawa.
CEO,
Bado hajamaliza.
Lile la
Yes, la tuzo swala la tuzo, zawadi zipo. This time tutakuwa na zawadi ya mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Bahati nzuri au bahati mbaya zile figa sizikumbuki vizuri, lakini zawadi zitakuwepo. Tutakuwa na mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu, kama ambavyo kanuni yetu inavyosema kwamba tutatoa zawadi kwa washindi hao watatu, lakini pia tutakuwa na tukio la zawadi kwa zile tunasema zile individual awards, zile mchezaji bora, mfungaji bora, golikipa bora, tutakuwa na best 11 team ya. Kwa hiyo nafikiri vitu vizuri vinakubwa, wenzetu wa Voda wamejiandaa vizuri. Kwa hiyo naamini itakapofika pale mwezi wa 5, mwezi wa 6 tutakuwa na tukio kubwa sana la aina hiyo.
Okay.
CEO,
Yeah.
msimu uliopita baada ya ligi kucheza bila mdhamini alikuwa ni Clement Sanga, na kipindi alipelekewa lawama kwa yeye ilikuwa ni sababu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukaja mjadala mkubwa sana.
Yeah.
Wewe sasa hizi umeingia pale, wewe una mandate ya kutafuta Na ukasaini au na mandate ya kutafuta mdhamini then akaenda kubaliana na shirikisho.
Yeah.
Hapo kwenye kutafuta mdhamini, kwa sababu of course unasema wadhamini hawatoshi, wewe una jukumu kama pale pesa haipo sisi tutarudi kwako.
Yeah. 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 Yes.
Nafasi yako kwenye eneo la kusaini mikataba ya udhamini kwenye kutafuta yako kwako moja kwa moja au ni kwa TFF?
Hapo hapo kama naona kama atakuwa anaendana kwenye eneo la mtendaji mkuu
Yeah. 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 Yeah.
wa ligi ni mwajiriwa, si ndivyo?
Yes.
Mwajiriwa ya.
Yes.
Na mwajiriwa mara nyingi tunafahamu huwa hana nguvu kwa bosi wake.
Sahihi kabisa.
Bwana.
Sawa.
Sasa na kunakuwa na vuguvugu lililopo kwamba bodi ya ligi inatengenezewa mazingira ya kuwa huru.
Sahihi kabisa.
Unaiona wapi nguvu ya kuleta mabadiliko katika bodi ya ligi ambayo haipo kwenye hayo mazingira ya uhuru, kwa sababu tayari tushaambiwa inatengenezewa mazingira ya kuwa huru, na ninaamini kuna vitu lazima, kuna sehemu vitu huenda sawa kutokana na mazingira hayo. Itakuwa inashabiana na alichokizungumza.
Ikiwemo yani ndio humo kwenye kutafuta pesa ya.
Yeah. Labda mimi nizungumze kwa faida ya wasikilizaji. Kumekuwa na huo mjadala ya sio mara moja wala sio mara mbili, na ni swali ambalo mara nyingi nakutana nalo kila napotembea kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Lakini kwa faida ya watangazaji, hapa kuna vitu viwili. Nimekuwa nikilisema hili jambo, kuna vitu viwili. Kuna independent kwa maana ya uhuru, lakini kuna bodi ya ligi kusimama kama legal entity. Sasa hivi vitu viwili bahati mbaya sana tunavichanganya, tunaviweka katika kapu moja, lakini vitu viwili tofauti. Nianze kuzungumza uhuru, si ndio? Uhuru kwa maana ya uhuru, kwa maana ya independent, bodi ya ligi ina full independent, si ndio? Iko huru 100%. Kwa nini ipo huru 100%? Bodi ya ligi ni chombo cha vilabu, si ndio? Vilabu 20 vya ligi kuu, kuna vilabu 24 vya ligi daraja la kwanza, lakini kuna vilabu 24 nafikiri kama sikosei vya ligi daraja la pili. Hivi vilabu hivi ndio vinatengeneza bodi ya ligi. Secretariat sisi tumekasimiwa madaraka ya kusimamia zile kazi za kila siku za bodi ya ligi. Na ndio maana ndugu mtangazaji unasema kwamba afisa mtendaji mkuu ni mwajiriwa kwa sababu ya kusimamia zile kazi za kila siku za bodi ya ligi. Lakini pia kuna vyombo vimekasimiwa madaraka na management committee kwa ajili ya kuendesha sasa kwa ajili ya kusaidia management committee ya bodi ya ligi, si ndio? Kwa sababu structure ya bodi ya ligi kuna ile congress ambayo ni ule mkutano mkuu wa vilabu vyote hivyo ambavyo nimevitaja hapo awali. Inakuja management committee ambayo ndio kama kamati ya utendaji ya bodi ya ligi, alafu inakuja secretariat. Lakini kabla ya secretariat kunakuwa na kamati ndogo ndogo ambayo inasaidia hii management committee, alafu inakuja secretariat, si ndio? Kwa unaona secretariat, kamati ndogo ndogo, kuna management committee, alafu kuna congress, ile mkutano mkubwa ule ambao unakutanisha vilabu vyote ambao wanaunda bodi ya ligi. Sasa kwa nini bodi ya ligi ni huru? Bodi ya ligi ni huru kwa sababu msingi mkubwa wa kuanzishwa kwa bodi ya ligi kwanza ni kusave interest za vilabu, lakini pili ni kusimamia uendeshaji wa ligi, na ndio maana kuna kamati maarufu ya masaa 72, lakini jina lake halisi ni kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi.
Ndio. Na uendeshaji wa ligi.
Ile kamati wajumbe wake wanachaguliwa na mwenyekiti wa bodi ya ligi, si ndio?
Ndio.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi ndio anakuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, si ndio?
Ndio.
Ina wajumbe wasiopungua 9 kama sio 10, si ndio? Katika hao wajumbe 9 ama 10 hakuna hata mjumbe mmoja ambaye anatoka TFF, si ndio? Na hii kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ni kamati ambayo ikifanya maamuzi yake ni non-appealable, wanasema haikatii rufaa. Maamuzi yake ni ya mwisho, si ndio?
Ndio.
Unless kama sio kukata rufaa, kuna kitu wanasema wanaomba marejeo ya maamuzi ambayo wamefanya kamati, kwamba inawezekana wakati kamati inafanya maamuzi kuna fakti walikuwa hawako nazo pale katika ile shauri ambao walikuwa wanalijadili.
Marejeo.
Kwa hiyo wewe unapokuwa umepelekewa hukumu yako unasema hapana, wakati nyinyi mmefanya haya maamuzi kuna fakti 1, 2, 3 hamkuwa nazo ambazo sasa hivi mimi ninazo, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo naamini fakti hizi nyinyi mkiziona, mkizipitia, mnaweza Mkabadilisha maamuzi ambayo mmeyafanya, si ndio? Kwa hiyo haikatii rufaa. Haikatii rufaa, kitu tu ambacho unachoweza kuomba ni hayo marejeo, si ndio? Wanasema review, si ndio? Kwa hiyo hii ni kamati ambayo inaendesha ligi, inasimamia ligi. Sasa kama sasa sijui uhuru huo unaotakiwa si ni uhuru wa aina gani? Sasa hapo mimi ndo napata tabu kidogo,
Na
Unapotaka
si ndio?
sio huo uhuru ambao ulikuwa unazungumzwa ni kama kwenye eneo la kuweza kusaini mikataba.
Hapo sasa ndo napata tabu. Yeah.
Kwamba bwana mkataba huu dili hii
Sasa kwa faida sasa ya watazamaji, ndio maana nikasema kwamba kuna hiyo uhuru wa taasisi ya bodi ya ligi, na kuna hicho kitu wanasema kwamba bodi ya ligi haijawa legal entity.
inakuwa legal.
Sasa unapokuja hapo sasa kwa sababu bodi ya ligi haijawa legal entity, kwa maana ni taasisi kwamba labda ni kampuni imesajiliwa na BRELA na vitu kama hivi na kadhalika. Hapo sasa bodi ya ligi ndio inakuwa haina dhamana ya kusaini mkataba.
Ni kipi kinachelewesha kuelekea huko?
Yes. Naam.
Kitu gani kinachelewesha bodi kuwa legal entity?
Hakuna kitu kinachelewesha, ni mchakato tu, na mimi naamini kwa sababu kabla sijawa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi nilikuwa ni management committee member, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kuna mchakato tayari upo unaendelea, na niseme tu kwa faida ya wasikilizaji kwamba tulipotoka ni mbali, tunapokwenda ni karibu, kuhakikisha kwamba bodi ya ligi inakuwa taasisi kamili, kwa maana inakuwa legal entity sasa ambayo inajitegemea na vitu kama hivi, kwa sababu ukitazama manifesto ya President Karia unaona kabisa kwamba miongoni mwa vitu anavyotamani katika uongozi wake ni siku moja bodi ya ligi kuja kuwa legal entity, kwa maana kampuni ambayo inajiendesha kwa mujibu wa taratibu za nchi na kadhalika na vitu kama hivi. Lakini ukitazama wadau pia wa mpira, hiyo pia ndio tarajio lao na ndio kusudio lao kwamba siku moja bodi ya ligi, lakini pia hata nyinyi pia waandishi, vyombo vya habari, yani mnajaribu kuonyesha kwamba siku moja bodi ya ligi iweze kuwa. Kwa unaweza ukaona kwamba President Karia kwa maana ya TFF, unaweza ukaona kwamba public, unaweza ukaona kwamba hata nyinyi waandishi wote tunasafiri katika kitu kimoja, kwamba nia yetu ni kuona kwamba bodi ya ligi inakuwa legal entity. Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu niseme tu kwamba huo mchakato umeanza na umefika mbali, kwa hiyo swala la muda tu, kuweza kupeana muda na kufikia hatua hiyo ya kukamilisha huo muda.
Kutoka kuwa kamati ya mashindano kuja kuwa bodi ya ligi.
Yeah. Exactly.
Sababu ya kuendelea kuwa chini ya TFF, inaaminika kwamba vilabu vyenyewe ukivitathmini ni kana kwamba haviwezi kujiendesha.
Yeah. Yeah. Yes.
Tunaenda huko.
Yeah.
Ina maana kwa sasa ukijaribu kutizama picha kwamba vilabu sasa, ile dhana ambayo ilikuwepo kwamba saizi vilabu vyetu vinatosha na vikawa vina bodi ambayo inajitegemea na vikajiendesha vyenyewe kupitia bodi yake. Yaani nimechallenge hapa.
Sijakupata vizuri, embo?
Mwanzo tulikuwa tunasema lazima bodi iwe chini ya TFF.
Yes.
Na tulikuwa pia kuna siku tulikuwa tupo Wambura hapa.
Yeah.
Akasema sababu mojawapo ni kwamba vilabu vyenyewe ukiangalia jinsi tu vinavyojiendesha, huwezi ukaviacha vijiendeshe vyenyewe. Kwa maana kwamba bodi kuwa huru, kuna huo uhuru sasa.
Okay.
Ndio swali langu pia nimelipindua.
Yeah.
Mchakato umeanza. Kwa sasa tunaona vilabu vipo good enough kuweza kusimama vikawa na bodi ambayo ni independent vikatembea vyenyewe.
Yeah. Yeah. Sahi. Yeah.
Kwa tathmini yako ukitazama vilabu vyetu,
Bodi ya independent, ya independent mpaka sasa hivi ipo. Yeah, yani ipo. Yani ule uhuru wa bodi upo, hakuna tatizo.
ule uhuru upo. Japokuwa maamuzi makubwa bado.
No, maamuzi yote ya bodi kuhusiana na ligi yanafanywa na bodi. TFF wafanya maamuzi. Hakuna amuzi lolote ambalo linafanywa na TFF. Yeah, hakuna. Yani yeah.
Kuna mtu mmoja ananiambia kwamba ujumbe umenapitia TFF hawawezi kuiacha bodi ya ligi kuwa huru sababu TFF wanaitumia bodi ya ligi kupata pia fedha.
Yeah.
So sio kweli.
Hapana, sio kweli. Hapana, sio kweli. Labda mimi kwa faida ya watangazaji,
Ya msikilizaji mwana michezo ya
amini kwa faida ya wasikilizaji, mimi ni mtumishi wa umma. Ya, mimi ni mtumishi wa umma kabla sijaja bodi ya ligi, ni mtumishi wa shirika la nyumba la taifa, si ndio? Lakini kabla sijawa mtumishi wa NHC, nimesevu mashirika mbalimbali pia ya serikali, si ndio? Labda nieleze utaratibu, nafikiri ndio kunaleta contradiction kidogo na wananchi na wasikilizaji na vitu kama hivi, kiasi kwamba wanaona kama vile hakuna uhuru na vitu kama hivi na nini. Mimi nitakupa mfano mdogo, si ndio?
TFF ni regulator kama nilivyosema hapo awali kwamba ni msimamizi. Unapozungumzia mpira wa miguu, msimamizi
Huwezi kumkwepa TFF.
yaani huwezi. Na inapokuja issue yoyote ya mpira wa miguu, serikali anawasiliana na TFF. Serikali hawasiliani na bodi ya ligi. Kwa sababu gani? Kwa sababu TFF ndo amepewa mandate ya kusimamia mpira katika nchi hii.
Yeah.
Kwa nini bodi ya ligi? Kwa nini unaweza ukaona mahusiano ya TFF na bodi ya ligi yapo karibu sana? Sababu ni moja tu ya msingi, kwamba mpira wa miguu ndo mchezo pendwa.
Ndio.
Yaani mpira wa miguu ndio mchezo pendwa, sio Tanzania tu, bali duniani kote. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hayo mahusiano ya TFF na bodi ya ligi yapo karibu sana kiasi kwamba watu wanahisi kwamba bodi ya ligi wana intervene uendeshaji wa bodi, I mean TFF wana intervene kwa maana ya kuingilia uendeshaji wa bodi ya ligi.
TFF wana
Sio kweli, ni kwa sababu tu ya nature ya taasisi yenyewe jinsi ilivyo.
Ndivyo ya.
Kwa sababu shughuli ya msingi ya TFF ni mpira, si ndio? Mpira ambao upo bodi ya ligi, si ndio?
upo bodi ya ligi.
Lakini TFF pia ana makocha, ana waamuzi, ana chama cha wanawake, si ndio?
Maamuzi ya
Ana chama kile cha Sputanza, si ndio?
Tanzania.
Lakini hata nyinyi waandishi pia, inaweza ikapita wiki msiwazungumzie Sputanza. Inaweza ikapita hata mwezi msiwazungumzie Tafka, si ndio?
Naam.
Inaweza ikapita hata wiki mbili msiwazungumzie kabisa Flati, si ndio? Lakini wiki hii ni wiki out, siku mbili, siku moja mtazungumzia mpira, si ndio? Mtazungumzia Simba, mtazungumzia Yanga, mtazungumzia Ashanti, KMC na vitu kama hivi. Ni kwa sababu ya nature ya mchezo wenyewe. Mimi nitakupa mfano mdogo, si ndio? Ukija huku kwenye taasisi zetu hizi za kawaida, si ndio? Tuseme Bank of Tanzania, si ndio? Bank of Tanzania ndio regulator wa shughuli zote za mabenki, si ndio?
Kabisa.
Yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za mabenki. Nitakupa mfano mdogo tu leo hii.
Tuna sekunde chache sana. Nafikiri Almas Kasongo pia.
Yeah.
Unawezaje kutuahidi hapa katika meza hii siku ya Jumamosi tukawa na muda mzuri wa saa 2 kuanzia saa 10 hadi 12 jioni tukaketi kuzungumza kwa upana na marefu. Kwa sababu, leo mimi nakuambia tumebakiza dakika moja, alafu naona kuna hoja nyingi sana za watu wa mpira.
Haki ya Mungu umeua. Umeua.